Unaangalia JKU Habari Zanzibar.
Kwa majina anaitwa Saidi Ali Shabani aka Kocha Raju, kocha timu ya JKU. Kwa kweli mchezo ulikuwa ni mzuri na mchezo ulikuwa na upinzani upande fulani. Sababu ya kushinda ni kujipanga kimazoezi, kwa sababu haya mashindano toka tulipoanza raundi ya kwanza tulikuwa tumejipanga kimazoezi, na pia nikazidisha mazoezi raundi ya pili kwa hapa vijana wangu, na leo ndo tumeanza mzunguko wa pili kwa upande wa wanawake. Nashukuru tumeshinda tena. Kwa kweli najipanga vizuri, najipanga nahakikisha kwa natoa ubingwa wa ligi ya Zanzibar. Kwangu mimi kila mechi ni finali. Washabiki naambia wazidi kuja kuisupport timu yetu ya JKU kwa sababu ni wachezaji wazuri na wanacheza vizuri. Wala hawatokuja wakija wala hawatujisikia vibaya, watajisikia vizuri kwa sababu wachezaji wote wana viwango.
Jina naitwa Farahani Abu, kocha timu ya volleyball ya timu ya wanawake wa mpira wa wavu. Leo tumecheza na JKU, kwa bahati mbaya wenzetu wametuwini seti 3-1, kwa sababu wametuwini kutokana na wao timu yao ya kike washacheza muda mrefu. Sasa mimi timu yangu wa chuo cha mafunzo, timu ya wanawake bado changa, lakini sasa hivi inaonekana tuna improve, tunakwenda mbele, kwa sababu toka mwanzo walikuwa wakitufunga seti 3 kwa bila, lakini sasa hivi tunakuta wanatufunga kwa seti 3-1, seti 3-2. Leo wametufunga kwa seti 3-1, lakini mchezo ulikuwa mzuri, lakini kutokana na experience yao ya timu ya JKU ipo juu kidogo. Lakini kwa game nyingine zinazofuatia natumai tutafanya vizuri, tutaweza kuwafunga wapinzani wetu. Mchezo mgumu, lakini kutokana na japo marekebisho madogo madogo tu timu yangu nikifanya marekebisho madogo madogo na natumai tutafanya vizuri baadaye, tutatoboa tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Imepelekea kwa sababu kutokana na kwanza timu yangu, unajua timu ya wanawake wanakuwa na changamoto ndogo ndogo, mimi na watoto wachanga, sasa kabidi kile kipindi cha mazoezi kile kidogo so wapate kwa wote kwa pamoja. Tutajipanga vizuri tu, kwa sababu kutokana na sasa hivi ya watoto, unajua timu ya kike inakuwa na changamoto kama hizo. Sasa hivi mazali nishazijua, nitabidi sasa hivi nikabiliane nazo kwa kufanya mazoezi japo madogo madogo. Na kutokana na changamoto hizo, washabiki wetu wasivunjike moyo, waendelee kuja kwa wingi na wazidi kutushangilia timu yao, watafanya vizuri, wasio na wasiwasi wote kwa uwezo wa Mungu.
Unaangalia JKU Habari